Give it up for your host, Dr. Ofweneke.
Oh, sawa. Ladies and gentlemen, welcome to HelloMrRightKenya. Make some beautiful noise. Karibuni sana. Welcome to HelloMrRightKenya. My name is the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name alongside. Please let me appreciate my DJ in the house, DJ Sadek.
Ndrinje Isandriki chuna chuna.
Thank you so much for the amazing feedback that we're getting all over social media from TikTok, Instagram, YouTube, and every single place. And even the ones who have downloaded the StarTimes ON app, and even the ones who have decoded the house. We are here because you love and enjoy the show. And amazing feedback that we're getting from across the globe. Asanteni sana live from the capital city of Africa. This is Nairobi. Ladies and gentlemen, of course, I am never alone. Of course, I cannot be looking this good only to be on my own on this show. Please allow me to invite on the show the beautiful, the elegant, the ever stunning, ladies and gentlemen, Diana B. Yeah, karibu, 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 ndio hiyo. Hello, how are you, baby girl?
I'm good, my baby. Mwah, mwah. How are you?
I will not forgive you.
Uh-huh.
Umefanya nivae pink.
Kwa nini?
Najishuku sana.
Unakaa fiti.
Hey, hii pink I cannot wait kuitoa. Sadiku buy pink.
Unaona vile anakaa classy and elegant.
Naka oh my, na feel oh my God, gosh, na feel oh gosh.
Niko na maoni lakini sitasema kwa hii kipindi.
Maoni gani? Aki nitaitupa huko ikae ni kama ni curtain ya huko.
Sadiq, kitu umevaa, it's not far off from Ofu.
Haiko mbali sana.
Oh my.
Haiko mbali sana.
Juu ya nini? Juu ya
Different shades. Yeah?
hey.
Baby, you look nice.
Aki na feel ni kama we sitaki watu wana DM. Haya, ladies and gentlemen, how you feeling today?
I'm feeling amazing, babe. How are you?
Are you excited about the show?
I'm excited.
All right, so let's do this.
Uh-huh.
Invite mom.
Okay. All right. So, ladies and gentlemen, I just love Mom Gertrude Mungai. The pieces of advices that she gives us here are worth taking home forever, okay? She is a relationship expert with over 30 years of experience, married for 25 years now, and her wisdom is unmatched. Help us welcome the beautiful Gertrude Mungai.
Wapi kelele? Welcome and welcome, welcome and welcome, welcome and welcome, welcome and welcome.
Go, mommy. Go, mommy. Show mommy. Mm.
Ofu, let's talk about this polygamy business.
Hey, mom, it's too
What?
Yeah.
early on the show.
It's not too early on the show. Diana, I don't have a problem with people marrying two wives, even 5, 7.
Uh-huh.
You know, I come from the coast, which is predominantly Muslim,
Okay. Yes.
Okay.
isn't it?
Uh-huh.
Yes.
And like I said before on the show, my mom was married as a second wife, but there are rules to be followed.
Okay.
Mm.
Which ones?
You don't just marry because you as a man, you feel like having a second, a third, and a fourth wife.
Mm. Mm.
Okay.
First of all, you should be able to provide equally for the two of them.
I agree.
Ah.
Fine. Yes, for the two of them.
Yeah.
If you want two wives,
Uh-huh.
So, goat wife and second wife, they should enjoy the same
They
there's no
privilege.
are all wives.
goat or cow wife. They are co-wife.
Yes.
Hakuna goat.
So, we are, for the first time, goat wives, I'm standing with you. So, who goat wife akae na hiki nyangarika wakati haina chochote, sasa ni mdosi ana pesa 20 years,
You see,
Hapana.
ndio huyu akuja.
Ofu?
let me tell you something.
No,
No, no, no, no.
You are assuming the second wife is a young wife.
no, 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 no. Uh-huh.
I have seen people marrying a second who is older than the first. The rules have to stay.
Mm.
You have to be able to provide for them equally.
Equally.
And if you can, please don't let them live in the same house.
Okay.
Because if conflict doesn't arise between the two women, it will be between the children.
Mm.
If not, it will be between the relatives. So for peace sake, ukitaka mwanamke wa pili hata watano, sawa,
Point. Hey.
Mm.
lakini uweze kuwaprovidea the way it's supposed to be.
Point of conversation.
Hatutaki mateso.
Point of conversation. Let's appreciate mom, ladies and gentlemen.
Manake si mambo ya Mombasa raha pekee.
Mama umekuja na ubaya.
Hapo kidogo niko na tashwishwi.
Eh? Eh.
Tashwishi because I mean, you marry second two wives if you want. But I think it's only fair.
Mm.
Yes, provide. But I don't think the second wife should enjoy equal.
No.
Hapana.
The second wife is also a human being na amekuja kwa maisha yako kukaa forever.
Huyu mwanamke hapana.
So mbona si enjoy?
Okay, tuite madem.
All right.
Unless, Mofu, unless the first wife has 4 children, so budget is higher The second wife doesn't have yet. In that case, it's fine. But when it comes to mentally, emotionally, and bedroom manenos, you better give them equal.
Okay, hapo ni sawa.
Ah, we wacha. Kigai. Oh, nakuangaje.
All right, take it away.
So, y'all are ready for the girls? Are you ready? Are you ready to see our single ladies? In 1, 2, 3, give it up for the girls.
Wapi makofi? All right, 1, 2, 3, let's go.
Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Are you Mr. Right? Mr. Right?
All right, all right, all right, all right, all right. Karibu sana, karibu sana. Let's appreciate the ladies, ladies and gentlemen, tupige makofi. Karibuni sana, karibuni sana. How are you feeling, ladies, tonight?
Fantastic.
You're feeling okay?
Yeah.
Are you guys optimistic?
Yes.
Okay, sawa. Unasikia wako ready?
Mimi naona saa zingine wanakujanga tu waonekane kwa TV. Wasitoke. Saa zingine naonanga hivyo Kerubo, si ni kweli?
Hey.
Hapana, si ukweli.
Wewe unataka kwenda leo?
Si nimewambia natafuta mtu surely.
Ehe.
Are you working hard towards it?
I have been trying. I don't know where the problem is. Kwani ni sura, ni mwili, sidhani, ni nguo, ni nini? Shida iko wapi?
Wewe Hautumii siri ya Wakisii
Mom, shida iko wapi?
Mi sioni shida, Kerubo.
wewe. Eh.
Sioni, you're perfect the way you are.
So shida ni wanaume wanakuja hapa.
You.
Mom, is that what you're trying to say?
Wako na kasoro.
Ah?
Hey, hey, hey.
Ati housewife.
Yaani hao wanaume.
Aje.
Ni ile case wakimtaka hawataki, akiwataka hawamtaki.
Sasa mtu kama Karo mwenye ni dream girl ya kila mtu lakini hakuna.
Ofu, hii samaki itaozea hapa aki.
Eh? Eh?
Hii samaki itaozea hapa.
Pole mbota. Wacha tuone.
Obambla.
Obambla. Wewe kuna mgongo wazi.
Akinyi, relax.
Ah, mtu wako anakujuzibabike mami.
Utapata mtu.
We are here strong strong. Sawa sawa. Long live Akinyi. Ladies and gentlemen, let's appreciate of course our DJ in the house, DJ Sadek. Woo! Makofi makofi mpaka afike.
Asante sana. Thank you very much.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu, uko aje? Ndio hiyo. Karibu sana.
Asante sana.
Ehe.
Hi ladies. Hi. Mnakaa poa?
Hi Sadiq. How are you?
Hivyo ndio unasalimia bibi ya wenyewe kwa heshima.
I think you're learning.
Yeah.
Unajua walisema akili ni nywele. I think at first kuna shanga maybe ni juu akili iko huku sasa. Kichwa imeanza kumea.
Kichwa imeenda upside down.
Sasa umeanza kufikiria juu huku juu inamea. Asante sana, karibu sana.
Mama, unakaa poa?
Mbona hutaki Sadika nisalimie?
Asante.
Nani akusalimia tena?
Si alikuwa amejifanya
You're very
Nataka Sadika nisalimie.
ataenda na ule jamaa wa suti ile siku ingine.
Know your value.
Si alibaki hapa.
Yes.
Eh.
Know your value.
Si alijifanya ataenda na ule jamaa wa suti.
Yeah, please.
Akasikia housewife.
Si anataka nisalimie.
Meacha mpaka my darling akaenda.
Mom.
My darling amenaba matama locals.
Mom.
Yes, Sadiq.
Every time maybe a lady anakuja, a new one on the show, tukiwauliza what happened, majority of the time answer inakuanga about cheating.
Yes.
Sasa swali yangu ni, cheating ni to the physical intimate aspect ama pia hii story ya hizo chats, hizo flirting na kuna ile ni forgivable, kuna ile unaweza pardon na kuna ile ni anono kabisa, ama cheating is cheating?
Yes. To me, cheating is cheating, lakini depending with an individual. You don't have to take it all the way to the bedroom for it to be cheating.
Cheating.
Sometimes you could also have an emotional affair.
Yeah.
You confide with this other person, you pour your heart with this other person, you share the most intimate thoughts with this other person and not your partner. To me, that is also cheating.
Okay.
So in short, if you want to know in short, if you're talking to somebody else in a way that you don't want your partner to know, to me, that's cheating.
All right.
Fantastic. I think you have been cheating. So if you have been confirming, let's appreciate DJ Sadiq, ladies and gentlemen.
Thank you very much.
Yeah. I've been telling you ladies, I've been warning you. I have known this guy for 20 years. He's a cheater. So
Aki, hapana,
Aye.
Hiyo ilikuwa
no.
Hey!
example.
Oh, ilikuwa example.
No.
Eh.
Oh, ah.
Anakaa fiti.
He's not a cheater.
He's not a cheater. Nilikuwa na joke, kwani hujui jokes?
He's my son, I know. He doesn't cheat.
Ay, babe.
So mimi ndio cheater.
I didn't say that. I just said Sadiq is not a cheater.
So what about me?
You hurt me emotionally sometimes. Come here.
Well, Diana has said it all.
So I think he's cheating on me.
Ah.
Mbele yenyu.
It's Diana who said it.
Hiyo ni kitu ya kawaida,
Diana said it.
Kitu ya kawaida.
relax. No, ni jokes.
Ebu guy, mom, unaona?
Ah, sense of humor.
Gani?
Aye.
Remember that's why I liked you, because you like jokes.
Hiyo ni dark, dark humor.
Remember? Dark humor.
Hey. Huh.
All right, let's get straight into it. Of course, let's now call the celebrity guest.
All right, our celebrity guest tonight, again, for the second time, she is a dancer, a TikToker, and a content creator. Ladies and gentlemen, help us invite the beautiful Kayet.
Wapi makofi? Karibu, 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 karibu.
Hey.
Hello, how are you?
Eish.
You okay? Karibu sana, say hi to Diana.
Yeah? Hey.
Yes.
Lakini tusidanganywe, ni mbegu safi. Wacha tu nikuambie. You look so adorable.
Asante.
Yeah.
Thank you.
Unakaa abujubuju.
Yeah.
Mi mademu wa glasses, we. Mi sitakangi hiyo mchezo, we. Mi mademu wa miwani. Huyu nimelazimisha mpaka nikaribu macho na light haiharibiki. Nashangaa ni nini unafanya hapa. All right.
Mi nataka tuonyeshe move moja mbili. Kayet, you're a
Manze, yeah.
To dance.
dancer.
Tuna dance wote.
Ah, si wewe.
Si we dance.
Sisi ni mahost, wewe ni dancer, so the floor is yours.
Niko hapa, usitishike.
Oh, dance.
Niko hapa. Aya, nakufundisha ka move.
Ah.
Aya, Sadiq.
Miguu mbili za left zangu, ehe.
Sadiq nini tena ya?
Aya.
This is my favorite move at the moment.
Okay.
Okay.
Una pop hip.
Eh?
Then hii side ingine. So naeka mkono.
Ofu unachoma, unachoma, unachoma.
Oi.
At least Diana may try.
Dansia huko kando.
We.
Yeah. Mi naenda mbali in life, naenda mbali. Aya, Sadiq, what show?
Eh?
Si kwa tupatie beat, hiyo ilikuwa kufundishwa. I hate her. Aya.
Babe, una overdo, babe, una overdo, babe, una overdo, una
Ofuna cause.
Iya
overdo.
ya Ofu ni isukuti.
Una overdo.
Let's appreciate you, ladies and gentlemen. Karibu sana. Welcome on the show. Let me help you down, Natalia. Karibu sana, karibu sana, le karibu sana. Thank you.
Ofu, you're a very good dancer, my son.
Ah, uongo.
You are a very good dancer too.
Ah, kuna.
Hii ni vitu nilifundishwa Germany.
Two left feet.
Aya, Sadiq. Seriously.
Isukuti hapana.
Wewe unakumbuka Blessed Dancers? Winners Chapel. Zinzi, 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 zinzi. Don't joke. Mini veteran. All right. Let's get into the show, ladies and gentlemen. How you doing, baby? Let's do this.
All right, so it's about time we invite suitor number one and get to see if he's going to be lucky enough to walk out with one of our single ladies, okay? So in 1, 2, 3, give it up for Mr. Right number one. Mambo, poa sana.
Niache.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. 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 Mr.
Ingia ndani ya sufuria. Hapo ndo mkarango unafanyika.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
I'm Jones.
Jones.
Yeah.
Jones who?
Kevin Jones.
Kevin Jones.
Yeah.
Luku imegive.
Hey.
Asante sana.
No, me mesmerize madam.
Nime represent.
Me represent.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi ni msanii bado.
Ah.
Yeah.
Wewe rap ama unaimba?
Mimi na rap, naimba.
Like I'm fully talented yani.
Rusha moja bro, rusha moja bro, rusha moja, let's go.
Acha niimbie ule dem mwenye ndachagua.
Au simuimbie, oh, muimbie lakini usituambie eh. Haya eh.
Okay. Baby na kulove, nataka nikushike nikuvute kama ndom. Haga umejibeba, napenda yo cologne. Napenda vile unazungusha jo upside down. Napenda vile unajua kudunga alafu turn around ai. But baby unani mess. Mbona kila time unataka tucheze chess? Mbona kila time unataka Je.
Hii tabia sita tolerate.
Mpaka msanii akasahau nyimbo.
Baby na kulove.
Hadi nikasahau ngoma jo.
Msanii amepata vixen.
Jibless, I hope atakuchagua.
Ushaekewa upside down.
Upside down.
Let me leave it at that.
Kutangulia sikufika.
Nakwambia.
Baby na kulove. Nataka nikuvute vile movie cha ndoa. Eh. Unajua mimi kama Arsenal mimi ndio ndovu. All right, bro, hiyo ngoma inaenda far. Hey.
Very, very far.
So to do this here, I want you to take a good look around, of course, very quick in a span of 3 seconds. Who among us these beautiful ladies will actually be your dream girl, all right? Ukishampata manzee, no eye contact, no gesture, no nini, kuja whisper kwa masikio ya Diana. Let's go.
So inaweza walk around tu niangalie.
Take in three, uko na 3 seconds, so fanya kenye utafanya naye.
Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right?
Okay. I whisper kwa masikio Diana, whisper, whisper, whisper. Come on, come on, give me love.
Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, ni.
Haya.
Ebu confirm jina tena. Confirm the name again.
Uangalie kiplani bro, si ati umwangalie direct.
Love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right.
Okay.
Mr. Mr. Right. Mr. Mr.
Sawa sawa. Umechagua iko sawa?
I think that's a very good choice. Very good.
Finally Akinyi. Okay. All right, profile number 1, let's go.
Mi naitwa Jones, nimetoka mtaa inaitwa kwa Cairo. I'm 23 years old na niko na salon, nafanya dreadlocks, nafanya piercings na we also do tattoos na bado tuko na music studio and I'm also an artist, so mi ni rapper na bado mi ni singer. Mi ni ule msee nilizaliwa na talent mingi manze. Mi napenda kuswim, napenda kuskate, napenda kucheza futa, napenda kutravel, napenda vitu mingi sana. I'm so blessed. Mi ni single juu ama demu wote soko ni chafu manze. Ama demu wote sahii, like naweza sema ama demu wote nimekuwa nao sahii kwa life, sijapata ule dem serious. I think sijui ni masherehe sherehe mingi ama ni nini ama naanguka tu soko ya vitunguu na nini, but siwezi sema nimepata ule dem mwenye naweza taka yani kuspend the rest of my life naye. So mi nataka tu magala wameweza, magala wakidunga mini bado tateleza, magala fine thing wanabonga Kiingereza, melanin light skin jobora kameweza.
Ameweza.
Bro, unatuweka pressure.
Yeah. Vibaya sana.
Malagaldem, galagaldem, galagaldem, gala. Yeah, I'm like gala whoa, whoa, nigga, gala whoa, nigga. Hold up, mighty.
Bila mistari huku huwezi.
Bro, mazee, so unajua leo unajua mimi ni msoma poetry mazee. Una get roses are blue, buses are yellow, and
Those are school buses.
Za Kenya ni yellow. Mom, lazima uko artistic, uko deep.
Ai.
All right, so my G, it's about time now. At least we get to know. So far, kama madema kwa impress. So, all right, lights out. So in 3, 2, 1, ladies, let's go. Lights back on. Jibless.
Not bad.
Not bad. Very nice.
After Jibless amefanya hapa video vixening, ni nini imefanyika? Ongea kwa mic.
Hataki kuvutwa kama ndoo.
Hiyo lowest tu. Hiyo lowest. Like mi sipendi mtu mwenye anasag.
Sawa surely.
Ni kwako lakini kwangu that is for you.
Usanii.
That is for you.
Usanii.
That is for you. But mimi unaona mwenye anavaa kama Sadik, sawa.
Ai, Sadiki eh.
Sadiq haekangi lowest.
Sadiq.
Umeinsist.
So Jibless, niulize, wewe ulikuwa umekuja hapa ukatwerk, unatafuta job ya vixen.
Hey, dancer for hire.
Wewe ni job unatafuta.
Tutafanya tu biashara. By the way, ni vixen, tunaweza fanya business, but for loving you no. Hiyo mwanya ndio naona kama hiyo mwanya yako nitahamisha niipatie Sadiq, then I'm just okay.
Jali, hii ni rare kind.
Watu wa mwanya tumefikiwa, watu wa mwanya
Ofu, hapo mwombe kitu moja.
Ba, hii mwanya Bas.
Si ni rare kind, si ni rare kind. Kutupata ni tough.
Bas, hii mwanya.
Ambia wasi wako na mwanya hapo wasimame uone tuko wangapi.
Wewe watu wa mwanya mko wapi? Tuko hapa, yes.
Watu wa mwanya ni wangapi?
Yeah. Hii mwanya Umewaambia ile kitu yofanya.
Tuko unique, man. Hawezi elewa.
Wale mna matali
Kama hajapata msi yako nayo hawezi elewa.
Hawezi elewa. Kama chali yako ana mwanya, huwezi jua hii kitu.
Tajuaje?
Kitu hii mwanya ufanya.
Wewe babe, wacha.
Pata.
Hakuna. Mimi naona mwanya tu ina spit.
Wewe.
Hivyo tu.
Iko na kazi mingi. Iko na kazi mingi.
Magnet inaivuruta. Alafu na rapata. Ah, bro. Mazee.
Yeah, man.
Mwanya United.
Mwanya United forever. Forever.
Kayet, let me ask you, what do you think? What do you think about his appearance and his first profile?
Okay, I like the outfit, but I'm with G Bless on the sagging thing. Like, personally, don't find it attractive. So yeah, but his profile is good.
All right.
He can pull his pants up.
you, thank you.
I don't think that's an issue.
Yeah.
He can always pull up his pants and put the... See, there you go.
Yeah.
Hakuna sagging tena.
Pull up, yes.
Zoea, mama.
He's good now.
Profile number 2.
Decision ya kuchukua dem na mtoi, it's not easy. Lazima udem akuwe tu amekumove enough yani. Yani lazima akuwe amekufika ile kiwango, na sasa hivi vile niko sidhani kama ni rahisi dem kunifikisha place ka hapo sasa hivi. I don't know. First of all, I have to be totally honest. Mi niko hapa because I don't know love. Sijui kama, I don't know if I've ever been in love. Sidhani kama nishaikuwa in a serious relationship. That's according to me. Juu most of the time najipatanga niko pale, niko pale, niko pale. But saa this time nimekuja hapa ndio nione kama ndapata the real one, ndio at least ni try ku experience this stuff, nione kama ni real, ni feel vile watu wengine ufeel. As a man, I'm a provider na lazima ni take care tu ya baby girl, na mimi najua ku treat baby girl vizuri na ideas zenye zinaweza perfect our future. Yeah.
A 23-year-old.
Haya. Lights out, lights out, lights out.
Naweza change mind.
Swali hapo na uwezi. In 3, 2, 1, let's go.
Hey. What happened?
Allah.
Mom.
Yeah.
He has said that he doesn't know love. How can you give someone something that you don't even know?
Nitamfunza.
I think he meant to say he hasn't experienced love. From what, you know, sometimes don't just take the word out of context. Listen to the whole conversation. You will get the meaning. Because me, I understood him fine.
I also got him.
Yeah.
Yeah.
So, Akinyi, is that the reason why you switch off?
Yeah.
As in simpler terms, niko hapa juu I think I've failed in most of the relationships. Hata sidhani kama nishaikuwa in a serious relationship. Sasa niko hapa nitafute nione kama ndajipata maybe in that relationship. Kama ndapata someone willing.
Since your past relationships have failed, what are you going to do in this one to make it different from the others?
Kumbuka mwanya, kumbuka mwanya.
Babe, we wacha.
Wewe niko na yangu.
Wacha.
Sasa kuna
Mwanya haijakuja jana.
Na bado Kuna second chances, unaona, alafu kuna new person, unaona vile wewe uko si vile huyo wako, si vile huyo wako, vile wewe unaweza ni make ni feel, si vile maybe huyo ata ni make ni feel, ama ule ata make ni feel, unaona?
Tusisahau kuna mwanya.
So niko hapa nione kama ndapata the right person.
Alafu unaweza toa hizo shades nikuone
Nimekujibu.
Okay, nikuulize.
vizuri.
Excuse, nikuulize.
Yes.
So unaingianga into that relationship just kama ku have fun or what's your point? Juu umesema hujakuwa in a serious one. Na unakuanga kwa huyu huyu ama umesemaje?
Yeah, hiyo ni ukweli. So niko hapa leo kujitest nione kama naweza. Unaona?
Mbona
Milestone kubwa juu.
Guys,
Nielewe kwanza.
Guys, I think listen to understand, not to argue back.
Nielewe kwanza. Juu unaona in the past, hizo past relationships, maybe hawa si wako right for me. Unaona? Hiyo ni kitu moja. Na sasa niko hapa nitafute mwenye ako right for me. Hopefully na hope kama nitampata hapa.
Jones, na swali. I have a question for you. Umesema In the past umekuwa hapa na pale. So how sure am I if we were to have something, hautashinda ukirukaruka hapa na pale?
See, I'm up for something new.
Yeah.
For something new.
Pia ukibo anaenda pale.
Sasa hiyo So nikikubo with in some time utanitoka.
Hapana, hapana, hapana. Like I've said, nimesema niko hapa kujitest. Unaona? Nione kama naweza.
So hii ni trial and error.
No.
In short.
I need someone.
Alright, wacha huko hawakutaki already hata.
Huko hawakutaki. Faith, Jones amekubamba, si ndio?
Kabisa.
Eh, amekubambia nini?
Anakaa fiti.
Thank you.
Amesema anataka dem melanin. Ndio mimi hapa.
Unakaa poa sana. You're very beautiful.
Thank you.
All right.
Very blessed.
Hey, Gathoni.
Tuko na mwingine hapa? Ehe, Gathoni.
Madam Senior Teacher.
Gathoni yuko leo.
Madam HR.
Anakaa vizuri.
Thank you.
Alafu kwa mistari zake anakaa lover boy. Mi napenda lover boys. Mistari tu. Alafu he's a provider. Ni mtu anafikiria biashara. Anakaa ni mtu mnaweza grow pamoja. Mnaweza make cash, yani mnaweza kaa tu pamoja na yeye.
Nice.
Okay. Haya.
All right.
Before uendelee.
Unataka kumhug?
Kumhug.
Bro, unaweza choma lakini.
Ameongea ukweli. Nataka tu ni mhug for that.
Haya. Karibu hapa.
On that note, I just feel like Faith and Gathoni should come forward.
Faith and Gathoni, come and battle out with each other.
So, Jones, just in case Faith and Gathoni are not your dream girl, would you consider to go home with either of them?
Yes.
Pengine unaweza uliza maswali moja ama mbili.
Hapa, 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 ladies.
Kujeni hapa mbele. And then you see if you'd consider to go with Gathoni or Faith.
Okay.
So one question to both of them quickly.
So hi Gathoni.
Hi.
So what do you look in a man?
First of all, your appearance iko sawa. And mi naangalianga akili kwanza. Na tukiongea nitakuwa nishajua what kind of a man you are just by how you talk and what you think. Yeah.
Okay.
Nice.
Faith?
Nice. So Faye, hi.
Hi.
What type of a person do you like, or what's your dream man? And what's your ideal of a man?
Mtu kama wewe.
Hey!
Short and sweet.
Short and
Ndasema nini? Ndasema nini wadau?
Haya. Dream girl?
So the dream girl was Lindra.
Lindra, go and say hello, please.
Lindra na Karo mnanichosha.
Lindra amesema hello mara mingi na kuhug watu wengi hapa.
Hata sasa yako excited siku hizi. Okay, muhug basi.
Na umwambie kwa nini hujamchukua. Nini hujakubamba? Chukua mic.
Okay. I feel like he's too artistic for me. I'm not feeling him. Yes.
I didn't know there was something too artistic.
like Yes?
What is too artistic?
Okay, like the way he presents himself. Okay, he's nice, nicely presented, but I'd prefer him simple and
Ama anamaanisha too flashy.
Atoe kofia na
like
kofia, atoe bling.
Like he's too artistic. Look at his eyebrows. Amekama bling bling. Oh, yeah, yes, I know, but I'm not feeling that vibe.
Sawa sawa. Yeah, ni sawa tu, ni sawa.
Wrong choice.
We have Gathoni and Faith.
Yes.
So would you consider
This one love the artistic vibe.
Yes, but I'm confused. Ama demu wote wako sawa, wameweza, wamenibamba tu vile wamejibu. Mazee lazima tu nitoke na mmoja ama.
Okay. So tuamue.
Niamue. Why it's going to be tough. Aki nyi wote mmenibamba. Mmenibamba sana.
Simama hapa mbele uangalie ukiwaambia.
Usione haya. Mali safi.
Wa. Hapa kuna Melanie ameweza. Kuna HR msexy bado. Naweza saidiwa ama.
Itakuwa ni ngumu, tufanye hii decision,
I have to go with Faye.
Why were all of us shocked? Simama hapa. So decided it's a Faith.
For me,
Come stand here. Stand here.
I feel sitaweza kwenda na yeye juu unfortunately alikuwa amechoose another girl, so it's a no.
Now, Faith, unfortunately, the rules of the game is your light was still on, you expressed interest.
You even answer the question. In fact, your answer has caged you. Madam Wakili mwenzangu?
Yes, right.
You agree?
Yes, I agree.
Alisema nini?
She said she's interested.
She interested. In fact, we quote in Swahili.
Yes.
This is what you said.
Mm.
Kama wewe.
Wewe.
Okay, Faye.
Right? So, no. From here now, it's the powers have shifted back. Right? So, until now, it was a match. So, it's unfortunate, Faith, you can't change your decision.
Can I say something? Can I say something?
Allow me to say no.
Okay.
So all the best to the two of you. The rules of the game have to stick.
You can work it out.
Yes, the two of you can work it
I'm sorry, Faye.
You can work it out.
out.
I made a wrong choice, but you are the one for me.
All right.
Hey.
Haya. Beba mali yako, beba mali yako, beba mali yako.
Nice. Hey, hey. For somebody do want to go.
Ndio hiyo. Haya. Nakwambia kwa sababu you want to saini mpaka miguu juu. Ati unajua siku anataka, yeye ndo alikuwa ananiambia 9 months chubui.
Oh, she's such a girl.
Haya. Ladies and gentlemen, this is HelloMrRightKenya. We see you after the short break.
For me, I'm so happy. Finally, nimepata my Mr. Right. I promise to be the best.
You promised me the best.
Yeah.
Really?
Mm-hmm.
Ebu give me a peck. Wow. I'm so happy. I'm so happy I've found my match. Now I'm so happy I met Faye. And I'm so happy that she opened my eyes. Now, actually, she turned out to be the best. You know, sometimes women, saa zingine we make wrong decisions, but tunatumiangwa these ladies wenye wanakuja wanatu open up, wanatufanya tuna make some good decisions in our life. So, me I'm very happy. Nimechomoka na ndenga, mtoto ameweza, amesimama, and she's my effing type. Na mi namlike tu sana. Na mi naenda na yeye kabisa, usimwache. So mafisi huko nje imeenda.
Anafanya na anafanya anataka. He look at her and he wondering.
And welcome back, ladies and gentlemen. This is your home of love, HelloMrRightKenya. My name is the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Frederick is my name.
And my name is Diana Bahati, or if you like, Auntie Mado.
And we are hoping and praying that you are enjoying the show, whatever different part of this world that you're watching the show from. Now, we just seen a lady, one of our ladies has just left the show, of course, with her only Mr. Right. Now, we're hoping that the second gentleman will be lucky enough, but the question we'll be finding out in a couple of minutes. So, ladies and gentlemen, let's get through to the second suitor.
All right, but before we invite the second suitor, just remember that Faith has left us and we have her replacement. And guys, in 1, 2, 3, give it up for Vanessa.
Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr.
Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi?
Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr.
Nakwambia hapa.
Right? Come on, come on, give me, give me, give me.
Nakwambia hapa hakuna mchezo. Karibu sana Vanessa. Vanessa, how are you?
Hi, I'm good, you?
Hi, how are you? Okay, kasauti kidogo. I am okay. I'm very perfect. Nimekuwa tu hapa the whole time. Sasa pia unatafuta mtu.
Eh,
Mtu wa aina gani?
Mtoto anaweza.
Mtu tu anaweza.
Eh, mwenye ana handle.
So bora inapumua.
Hapana, si bora anapumua. Eh.
Mtu anaweza handle.
Mm.
Wewe umeniangalia, umeni size.
Eh.
Ex wako ako wapi sahi?
Sijui.
Ujui?
Sijui.
Wewe ongea na my ex.
Ah.
What is the first thing ukifanya ukiachana chali?
So you move on. Next chapter.
Next chapter.
Yeah.
Do you always have a guy on standby?
Form ni kuoga na kurudi soko.
No, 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 no.
No.
Nafanya tu
Oh.
Vanessa, have you been in a serious relationship before?
Yeah.
Uh-huh.
Ah.
So mkaachana, uka move on.
How long?
Did it take time for you to cry and heal?
Ah, ah. Yeah, of course, you have to heal. You have to take a break and heal.
Mm-hmm.
Ndio urudi soko.
Alafu nadai unasema hiyo ng'ombe ishie na huko.
Ishie na huko.
Hii break ni how long?
Sema 6 months.
6 months.
Yeah.
Kumbe ni 6 months.
Ng'ombe.
Ng'ombe wewe. All right.
All right, you ready for suitor number 2?
Yeah.
You ready?
Yes. Are you ready for ng'ombe number 2?
Awe, hapana. Aya, give it up for Mr. Right number 2.
Over here.
Hiyo melanin ni fiti.
Welcome, welcome, welcome. How are you?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa, bro.
Ah, karibu sana.
Kenya.
Karibu Kenya.
Born Kenya actually.
Oh, born and bred Kenya. Oh, amazing, amazing. But once in a while you go home.
Sijaenda home.
Oh, hujaenda home. Come,
Use your mic.
Sijaenda home.
Hujaenda home? Ah.
I home ni wapi? Si home ni Kenya.
Eh?
Home ni Kenya.
Ehe.
Eh, home ni Kenya. Eh. Nanikumbusha kulikuwa na ngoma fulani nilikuwa nasikiza back in the days. Ilikuwa namba Sadiku naikumbuka. Legend. Aya ya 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 ya. Tuonekane mwana kuripanda.
Emmanuel Jal.
Eh, Emmanuel Jal. Yes, he was called Emmanuel Jal. Yeah. Welcome, welcome, karibu sana. These are the ladies that we have.
Thank you, bro.
What's your name first of all?
Rancho.
Rancho. Rancho who?
Rancho Jace.
Rancho Jace. Now, Rancho in the ranch. We have ladies.
Hey, jamani.
Nakwambia ninazirisha style moto moto. In my words, deadly, deadly. All right. So we have these beautiful women on the show, right? So once you check around 3 seconds at most and check amongst these ladies who could probably be your dream girl, then come and whisper into Diana's ear. Sawa sawa. Twende kazi, mi DJ.
Are you Mr.
Poa?
Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr.
All right, all right, all right, all right. Shachagua. Ah.
Wacha tuone profile.
Profile number 1, let it go.
Naitwa Rancho, niko na 23 years old. I model, I'm a designer, pia I vixen. Natoka Ruiru. Naweza describe kama msee tu mwenye anajipenda tu in short. Yeah, msee mwenye anapenda kazi yenye anafanya na msee mwenye ako patient na maisha yake. I play basketball. Nimewahi kuwa kwa relationship but haiku work out poa. Juu by that time nilikuwa nasoma na so the girl alikuwa na stay side. Okay, hiyo time nilikuwa Karen kwa auntie yangu, but sa dem mwenye tulikuwa tuna date naye alikuwa na stay Kasa, so hiyo distance ndio ilikuwa inatusumbua. Okay, in short niko poa nayo but the girl wasn't patient. Juu most of the time nilikuwa na spend chuo, then weekdays like weekend nikakam kumuona.
Karibu sana. Hata mimi naweza understand. I mean, Hey, excuse me, from Karen.
Baby, ni long distance. From Karen to Kasa.
Hey. Who to Kisirani? No.
Eh?
Ni ara mimi. Mi siwezi date cause mimi na stay, penye na stay. Na siwezi kati ya dem ako nje hapo.
Ai, ofu.
Yeah, nikimwambia stima zimepotea, lazima tuko tunaelewana, stima zimepotea the same place.
Mnataka kuwa in the same estate.
Yeah, mimi nataka mtu tuko on the same WhatsApp group ya Residents Association.
Exactly.
Yeah, ati, imagine, but then I support you. Huwezi kuwa unaishi Karen na msee wa Mwiki.
Sasa wewe unataka kuwa na dem ako Ruiru, juu uko Ruiru.
Sahi, wewe, ulihama.
Okay, okay, si lazima.
Oh, ulihama Karen?
Juu for now nilihama.
Ah, wewe kwenda.
Okay, hiyo time unajua nilikuwa na stay kwa auntie yangu, juu nilikuwa chuo. Yeah, so nilimaliza kusoma, so ilibidi nirudi back to Ati?
Ulikuwa kwea ama vipi? Ulikuwa kwea?
Nilikuwa nasomea. Oh, unauliza?
Shule.
Si, Karen, si Karen ni kuna kwea, kuna Presbyterian, kuna Marist, kuna KU.
Shule, okay, okay. As in hiyo time sikuwa uni, nilikuwa high school.
Oh.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Sasa hiyo uko Ruiru Ruiru.
Yeah.
Ah, rudia huyo dem tu, rudia tu huyo dem.
Siwezi mrudia.
Saidi Kabate, Kabate Bob umefikiana. All right, so lights out. Ah, Rachu unanibamba. Haya. So ladies in 3 2 1, let's go.
Oof, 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 oof.
Hey. Nimo.
Oh, already.
Yes.
Nimo.
Yeah.
Ni nini?
I don't like the signs he's using.
The signs.
Yeah, the thing. I don't like it.
Ati nini?
Yeah.
Hatukusikii.
He did this and kind of this. Yeah, it's not my thing.
Na hapo kwa kushika mapua.
Inamsaidia kucommunicate. Communicate? No, I don't like it. I don't like the yo-yo thing. No.
He's not yo-yoing. Ana yo-yo.
She doesn't like Too ghetto.
Yako sawa.
You don't get it.
I don't like it.
Ako sawa. He's tall, he's dark.
Vanessa?
He's handsome.
Ndio umejoin show na ukazima lights?
Kwani mnatakanga nini?
Ehe.
Dark and handsome.
So you don't think he can handle you?
No.
Why?
The hairstyle.
Uh-huh.
Yeah. I don't like it.
Si hairstyle mnabomoa na nyoa. Mnasonga.
Utabomoa.
Hiyo ikai fixable.
Siwezi nyoa.
Eh?
Hizi nyoa.
Siwezi nyoa.
Hata ukipata dem Eh?
Ukose kunipenda.
Hata ukose Eh.
Akose kunipenda. Lakini siwezi nyoa.
So una value nywele yako.
So una maisha dreadlocks, unataka zikuje zikuwe dread.
Alisema Kwanza alisema anajipenda, so ashajiprioritize.
No,
Venye amesema Hapana, but
Kila mtu anafaa ajipende.
No,
Kila mtu anafaa ajipende.
No,
but you need to
You don't love yourself.
I love myself, but he's prioritizing
You need to compromise.
So Stella, ebu wacha
himself.
Love is also about compromise.
nisikie. Wacha nisikie. So Stella, ni vibaya chali kujipenda kwanza?
Kwanza venye anakaa so much into himself. That's my opinion. I'm sorry if it's offending you.
This is opinion, Chelsea.
Plus, okay, unakaa poa, you're tall, dark and handsome.
Asante.
But like those gang signs as amesema, and then you're like, mi najipenda, you can't do long distance. When you get into a relationship, there are some things you have to sacrifice. Like unapenda kila mtu, like unajipenda, unapenda wewe mwingine.
Okay.
Your partner.
Rach, we jipende.
We Hellstar.
Rancho uko sawa.
Usinyoe kumesha
Rancho uko sawa.
Anakupenda.
Profile 2.
Profile 2, profile 2 wanyoaji.
Natafuta tu dem mwenye ako poa, dem mrembo, dem mwenye ako na nyash, juu we die for the nyash manze. Dem mwenye tu ameweza na alafu bado dem mwenye, okay, niko 23, so naweza taka dem mwenye amenizidi ama ako under mimi. Afike like 24 kwenda juu. Hakuna venye naweza tembea kwa barabara na mama ya mtoi, nacheki. Heri tu ni date dem mwenye ana mtoto. But sisemi ati ni baya kudate mwenye ako na mtoi, but according to me zi bado. Okay, turn off dem mwenye akona demands mingi. Hiyo ni kitu yenye mi unibo most of the time. Turn on mi napenda tu dem mwenye ananisikiza, dem mwenye tu ako patient na mimi. I'm dating for marriage because there's no dating for fun. There's no way you can date a girl for fun. Haiwezi, unless sasa we maybe haupendi huo dem. I can say love is feeling. Love is caring. Love is giving. Naweza taka tu dem mwenye tu dem poa, dem mwenye ananibamba, dem mwenye nikitembea naye on the street ataogopa, na dem pia mwenye azi nikitembea kwa street sitamuogopa kutembea naye juu ni mrembo. Siwezi taka kutembea na dem mwenye si mrembo juu comments hukuwa from friends na from also your family.
Nice. I like him.
So self-oriented.
Yeah.
No. This guy, no, bro, unapatia mgongo sana, tuangalie mbele.
Anajua kenye anataka.
Nataka tu dem, sijasikia kimention kugrow.
Haya. Lights out. So Carol, Sylvia, Natalia, Lindra, Akinyi, it's time for you to make a decision. So in 3, 2, 1, let's go.
Ai.
Hey.
Shida iko wapi?
Nyash.
Eti nyash. Akinyi uko na nyash.
Alisema yeye ni vixen.
Akinyi why you complaining?
Alisema yeye ni vixen na anataka manzi yako na nyash, si ndio? Kumaanisha anataka kutuakiwa na mimi ni manzi yake aje?
Na si
This one,
Lakini
Hey, mom, there's something you always tell us, Diana.
Yeah.
That every man needs a woman who is
Not even nyash.
Mom, kuna statement usema. A lady in what and then a little bit of a what?
A one-stop shop.
Yes.
Yeah. A wife, a lover, and for lack of a better word, a nice little hoe.
Thank you.
Ndio hiyo.
Sasa kama utanitwakie, nani anitwakie?
What's wrong with that?
Surely.
Ofuja ni get.
Aweka ukutaka kutwako hata. Haya. So unfortunately, Omwami, hakuna mtu hapa.
Kuna nyash.
I have a question.
Hiyo hata Natalie hakuna haja. Tuachane tu, hakuna umtaki, una question nini? Na yeah,
It's very disappointing, girls.
Yeah.
Very, very disappointing.
Sadiq.
He knows what he wants.
Yes.
He spoke his truth.
Exactly.
Mom, can I answer you, please, kindly? Me, I will change. I will say like, he has no any problem by the way you are saying, but he has said, ataki mtu mwenye ako na mtoto.
He's 23. You know, by the time you get somebody who is 30, you know, they're even mature enough. Okay, he's only 23.
Hiyo acha tumkubalie.
Mtoto is a little bit much for him.
Tuache
Unless awe wake.
Tuache hiyo. As we close up, Sadiq.
I just wish him the best.
I think
Sadiq is even heartbroken for him.
Mi nimeona yani amejiexpress poa, hakuna mahali amechoma. Amekuwa mreal, amesema vitu anapenda, so nilikuwa na hope atatoka na mtu, lakini next time.
Our guest?
Okay, I feel like alichoma kiasi.
Alichoma wapi?
Wapi?
Nyash.
Kwa nyash.
Stop the nyash story.
No,
You know, every man wants what he wants.
Yeah.
But mama, ukoona nyash ndo ilifanya kila mtu akareact like.
The nyash.
Hapana. This is what I say. As we release it, as we go on a break, this is what I'll say. I'm starting to feel like ladies are so used to us men sucking up to their demands that when a man stipulates and dictates exactly what he wants and sets his standards, it becomes a problem.
Ofweneke, I have a question.
Because if you ask me, if you ask me,
I have to ask.
I've never had any man who doesn't like nyash.
Yeah.
No. Let me ask a question.
I've never had.
You want a girl who has nyash. You have your preferences, si ndio?
Yes.
But umesema you don't want a girl mwenye akona demands mingi. So you want your demands zikuwe fulfilled, but you don't want to meet our demands.
Yes or no? Just yes or no?
How is that? Unafaa reciprocate the energy.
Just yes or no? Just yes or no?
No.
Thank you. Ladies and gentlemen,
Aya, what? Dream girl, dream girl, dream girl.
Really?
Who's the dream girl?
Dream girl wake alikuwa Mercy.
Mercy, hebu kuja salimia.
Auntie wa Mado. Mercy, you can walk on here.
Come, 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 come in the interest of time. Lakini hapo
Shida ni gani?
hautaki.
No, she's wearing her shoes. Na Mercy ako na nyash. Oh. So what was the problem, Mercy? Is it the age?
I don't have this myself. I've not done it.
You don't have what? Earrings?
The whole, yes, and the whole thing, huh? I feel like I am too mature to handle this.
Ah.
Yes.
Okay.
That's not a bad reason.
Ladies and gentlemen, oh, there's too much going up there. So, yeah. We will see after show, but this is HelloMrRightKenya. And karibuni, karibuni, welcome back, welcome back, karibuni tena. All right, so we are almost towards the climax of the show. And of course, again, the guy, well, reminds me back in the days when he used to watch a series on TV called Malcolm in the Middle. So clearly, Ranch in the Middle didn't get nobody. So we are hoping that
We are saying it so badly. I'm heartbroken. Ladies, you really, really, really need to reconsider. You know, I don't want to say your standards are too high, but to me, imagine they are unrealistic.
Wacha tuone kama hii hapa hii ya mwisho itakubali. All right?
All right, so in 1, 2, 3, give it up for suitor number 3.
Haya.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love.
Sawa sawa.
Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr.
All right.
Mr. Mr. Mr.
Karibia, karibia hapa.
Asante sana.
Hapa hapa buda. Nianze.
Salama sana.
Unanikalia wakadinali. Unakati kama mwase harakisheni show kuna mali nafaa kwenda nani sai.
Yes.
Uko aje?
Niko salama, nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Samleza.
Samleza.
Yes.
Pia ni msanii nini?
Au mimi ni designer na bado stylist.
Designer bado stylist.
Yes.
Nice, napenda vile hii look mzee, kuna gangster official ime.
Asante, asante sana.
Akona kila kitu. Just in case.
Kuna I like it.
Just in case this guy brought everything.
Thank you so much.
Sindio?
Yeah, thank you.
Mimi na appreciate your look mzee, mtu asikwambie kitu yote.
Good.
God bless sana.
Really na recognize real, eh?
Yeah, thank you God.
Nice one, nice one, nice one, nice one. Babe, unachika nini?
Real, in a recognize real, it's fine.
Usiwahi kuwa na wife mazee mwenye anakudisrespect mbele ya wasee, sawa?
Ndio kweli.
All right, so my G, nataka uangalie around, eh?
Yeah. Okay.
So these ladies ambao tuko nao, eh? Nataka uangalie among us them nani mazee amekuwa nice ile deadly mbaya.
Yes. Okay.
Alafu si whisper, no guesses, no nothing.
Yeah.
Kuja whisper kwa masikio ya Diana.
Okay.
Wazi ukishamwangalia, sawa?
Sawa.
Eh, asijue huyo dem asijue.
Umeangalia huyo sana.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr.
Yeah?
Ai?
Yeah?
Hey, zero.
Yeah?
Negative.
Hakuna?
No happening.
Guy.
Yes.
Aya. Profile number 1, twende.
I go by the name Sam Leza. I'm a celebrity designer and I'm a stylist too by profession. Nime come through natafuta mama ameivisha like ule hata nikimpeleka huko area code inakuwa hata wase ama mabeshte wangu wanaona yenyewe sijaangusha timu, unaona? Yeah, na big time at least pia on my side najua siwezi kosa kwa mademu wote, siwezi kosa demu safi hapo. Oh, relationship yangu ya mwisho ilikuwa tu iko best, but mama alitravel akaenda Mayolo, so nikaona siwezi fanya long distance relationship, maybe basi nimwache na mzungu warombose kiasi, then akirudi bado itakuwa sawa, but sahii nataka nikuwe focus, at least nitafute mama msafi among sawa mademu tuko nao hapa, nimpeleke Dala bwana. Mdem ako tu na personality poa, anaweza kuwa like hata nikimpeleka area si mchuzi mse, ana welcome kila mtu, unaona? Alafu akuwa anajituma pande yake, anaweza build up an empire, una cause me my fashion label inajiita Jamdo Looks Empire, so anaweza ni build na ajenge generation hii na come mse anaweza like mse tu bold enough, hata siku moja nikimwambia babe nataka kuwa president, haezi anza ti babe achana na politics. Haya, unaona? Mse tu like tunaweza jijenga naye poa na kwe akona ass, unaona, juu si huku kwa huku nje madem lazima kwe akona well behind, unaona, then pia kwe na akona height kama mimi.
Of course, now it's time for us to know, all right, your fate. Lights out. So ladies, you know the drift. So in 3, 2, 1, let's go.
I have a question.
Lazima tupate wa area code leo.
I have a question.
Mi niko na swali.
Oh.
Niko na swali. Hi Liza.
Yes, Sylvia.
I'm good, my queen.
Aki unakaa poa. I like how you put the outfit together.
Oh, nimecompliment tu nikiangalia at least pia kukaa poa kama gentleman ndo tasty kwa streets. Yes.
I have a question.
So, ngoja sijamaliza. Relax. So, when ni 21 Savage? What inspired the forehead tattoo?
Oh, I do tattoos too na napenda ink at least inafanya kama uko na theme fulani maybe una feel like unaweza bring out ikue kama nature hivyo. Unafanya kwa ink.
Why the forehead? Why the forehead?
Kwa forehead nilifanya cause napenda bado mimi ni mtu wa kanisa sana. So saa zingine naweza kosa kwenda kanisa na
Nao watu wa kanisa wanafikiria aje kuhusu hiyo tattoo? Jua hawaoni we ni mtu wa kanisa.
Literally, Jesus take the wheel.
Yeah.
May I have a question? You said you're a fashion designer.
Alright, Keribo.
You said you're a fashion designer.
Yes.
Okay, sorry to say, but I feel like your fashion essence ni funny. Like you're a comedian. Like ni funny ukidress even like it's so funny even your profile when you umevaa inakaa tu. Like what inspires you?
What inspires me mostly?
Your fashion designing career.
Kitu inani-inspire sana ni like tu nikae tu poa at least pia na kuvaa fabric. Kitu inani-inspire ni fabric. Yeah.
I think I go in his element. I think he knows what he's doing.
Yeah.
All right, so we have Carol, we have Stella, Chelsea, G-Bless, Vanessa. On that side, we got Sylvia and yeah.
And Furaha.
And Furaha. Karibu?
Yeah.
Yeah. Haya. Tuingie ya pili.
Yep.
Profile number 2, let's go.
Naweza mdate yet, but at least akikaa hapo kijani ikuwe side yake, isikuwe eti ana depend kwangu sana, ikuwe bado pande yake anaweza saidia juu apart from hiyo relationship tuko nayo, ako na family aside, anafaa na take care of familia yake, familia yangu, mabeshte wake, hakuna kudisappoint yani. But kaa nakaa kijani lazima kuwe anajituma. Maybe people work from home, so bado as long as tu ata come through, mi niko rada, rada ni safi yani. And ikijipa nago nayo, si eti nini. At least mi kitu inaweza nibamba nikimdate for marriage inaweza kuwa poa, at least asione ni kama nitamwaste juu namwaste ya time. But ina depend pia na huu mdem, kama ni mse atakuwa there for like ako mse ako there for positivity, mse ako there for success. Umejua mademu huku nje wase wana change, akishafika level fulani dem anafeel ni kama sitaki stuff fulani and stuff. So naweza wish tu like kama ni kudate kwa marriage lazima kwetu dem ako serious na mse ako ambitious na dream zake, ako anajua tomorrow is a better day, so lazima jitume pia yeye.
Okay. Karibu sana. So we have a few ladies left.
Ma'am, Me I think before tuseme wazime lights, I want you to advise the ladies.
Yeah. Yeah.
Ndio wasi make the wrong decision.
Okay. Like we said, we've had this conversation many, many times. Naona wengi wenu mushazima kabla even the second profile. Okay, munataka mtu ako na pesa, this guy has money, he has work, na msilete sababu amesema hataki housewife. See, the other time ulikataa manake kwa anataka housewife. Yeye anataka dem yule anafanya job na anajisaidia. And for the first time nimesikia mwanamume aki-include friends na family. Wanaume wengi hawataki kusikia stories za friends na extended family. I hope hatatoka hapa empty handed.
All right. Lights out. Let's make a decision, ladies. So in 3, 2, 1, let's go. All right.
Oh damn.
Stella, Stella. The reason why, I will give you a chance to talk, simply because of a very useless reason.
Which one?
My mom is called Stella as well. All right.
Guess I'm lucky.
So you on this whole side, you're the one on whose your light is left on.
Okay. First of all, he looks very nice. He has nice Okay.
Speak on the microphone kindly.
He looks very nice. He has nice drip. And anakaa mtu amejituma sana, honestly. Like the couple of guys wenye wamekuja, I couldn't compare them to this guy. And as she said, mom said, like this is a guy mwenye anakuconsider pia as a woman. Like he wants you to be outgoing also. He's giving you a chance to work for yourself. Si usikae tu hapo akuprovidie.
All right.
So in my opinion, he's a nice guy.
Amazing.
Thank you so much.
Sawa, come forward, Stella.
Roho yake imerelax.
Nakwambia.
Umse ni atmosphere ya peace.
Sana maneno mob.
Hey, mazee, usikia mpaka naambia.
Ni kama wasichana wanapenda tu violence.
Sasa unajua wamekosa content. Sasa hiyo wamekuwa, oh, ushafika. Hiyo side hakuna mtu.
Stella haku waste time.
Hakuna mtu.
Karibu. Imezima. Haya. So my G, just in case she is not the one that you had chosen as your dream girl, would you consider?
Yes. Yes, definitely. Yeah, I'll try and consider because akona ile good vibes anaweza bring up a big community siku moja. Yeah.
Watoto kama wanane hivi.
As I bring up
Kama wanane, si ndio?
Si ndio?
Lazima represent.
Anaongea akiangalia kifua, so na ina make sense. Naambia cheki, nimeona anaweza feed, sorry, bring a whole community here. All right, I like that, I like that, I like that, I like that. So,
Thank you so much.
Okay, so the dream girl was Nimo.
woo.
Nimo.
For the first time, yes, I'm going to chill underwaters. All right, so Nimo, just I mean, a hug, salamu tu.
Kama say hello.
Salamu tu ya goodbye.
Thank you so much.
Nimo, why not him? Why did you switch off?
Msaidie na mic.
Legend.
First, he's not my type of guy. Like I said earlier, I don't like men who wear this yo-yo thing.
You don't like men who wear accessories?
Yeah, like it's no, I don't like it.
Unataka avae nini?
Yeah, I want a guy who is casual, like decent.
Si casual unaweza
He's decent, but he has a lot of this and his cross.
Anamaanisha bling bling. Bling.
The cross.
Yeah, when I take him to my
Si inamaanisha life ikiwa hard atakubebea msalaba.
Hapana. Hapana, when I take him to my mom, my mom will be like, my mom hates tattoos, so definitely nitasumbuliwa nyumbani.
But apart from the accessories and the tattoo,
He's nice. He's good looking.
Bro, bado ukiona tu ufanye hivi uvute vute vute. Ah, uko sawa.
Thank you,
Sawa sawa, thank you so much.
Sawa, amepata mtu Stella.
So Stella, what do you think?
I think we can work out maybe if he removes the tattoo.
Nice one. Let's appreciate them, ladies and gentlemen. Thank you so much. Thank you so much. All the best. Asante sana. Chukua.
We.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nakwambia hapo.
Hey, Nimo, that is what you're missing.
Na naona Nimo ungebebwa, unaona?
That's what you're missing, Nimo.
Nikwambia huyu mzee anaweza beba kila kitu, msalaba anakubeba. Anabeba misalaba na binadamu. Haya.
And do you guys realize Stella just joined us?
Yeah.
Stella just came in. This is actually her first Gone.
Hiya. Her first episode and she's out.
Wengine mutaenda na mimi nyumbani.
Yeah. Oh my God.
Tena. Akinyi, Kerubo, munaenda na mimi home.
Carol, Chelsea, wote waone. Haya. All right, so ladies and gentlemen, that has been an amazing episode tonight. Of course, we have seen Stella just came in, but clearly, for the first time in the history of anybody called Stella, ameenda ng'ambo haraka na akarudi haraka. Sana sana. Ladies and gentlemen, let's appreciate our in-house DJ, DJ Sadiq.
This is the Mix Genius.
All right, let's appreciate the presence of our relationship expert, Mom Gertrude Mungai.
Ladies and of course, even our celebrity guests as well. Tunakuwa na jina. And of course, a dancer, a choreographer, of course, an influencer as well, ladies and gentlemen. Let's appreciate.
Give it up for Kayet.
Makofi.
And of course, let's appreciate the presence of our single ladies.
We'll be single forever.
Nyi mtabaki kuwa single forever.
Oh my God.
Juu hamtaki kuenda.
Kila mtu asema tufia kwangu.
Very soon, very soon.
Yes, thank you very much.
All right, so they call me Diana Bahati, or if you like, Auntie Mado, and I'm going to be seeing you on the next episode.
And of course, they call me the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Vargas. My name's again next week, same time, same place. Have a good night, Africa.
I'm very happy that with that brief moment that I was here, I've been able to find my Mr. Right. And I'm hoping that we can take this to the next level. Yeah.
Okay, mi nashukuru sana, and at long last mama lazima nimpeleke area code na ni take care of mama 100%, ndio baby girl. For sure nataenda mbali, si ati nini.
Come on, baby, najua you're the one.
StarTimes. Enjoy digital life.